Mambo Kumbuka,
Imeda umeanza. Mambo poa mzima.
mzima unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tujalia pumzi na uzima kama wa leo.
Wewe nilikuona Arusha, lakini pia na kuona tena tunaenda kuwa pamoja visiwani Zanzibar, lakini yote hii ni kwa ajili ya kumsapoti mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kupiga mwingi na kuweza kutengeneza kitu ambacho kimekuwa ni kivutio kwetu sisi, lakini pia kwa watalii wa nchi mbalimbali. Kwenye hili unalizungumziaje?
Cha kwanza tumpongeze sana Mheshimiwa Rais mama yetu. Mama unasema mimi kisasa tunasemaga ulengo mama Mheshimiwa Rais hana mbambamba. Sawa, mambo yake meupe kama tishu. Hana mambo meusi kama usiku wa balaa. Sawa? Hii ni jambo kubwa sana la kumshukuru kwanza kama kiongozi wetu wa nchi, lakini pia anaipongeza na tuishukuru pia serikali yake yote. Naamini rais, mawaziri wanapofanya kazi nzuri ndio zidi mama wakati wake awamu ya sita unazidi kuonekana kwamba unazidi kushine kwa kila engo. Kwa hiyo ni kuisupport pia na kuishukuru pia na serikali yote kwa ujumla. Unaona vizuri, lakini kitu cha kipekee kwangu mimi naona fahari kwa sababu leo ukizungumzia sekta ya utalii tuna kuanzia Arusha kule wageni wanaanza kufurika. Kwa hiyo ninaamini mzunguko wa fedha kuanzia Arusha, Moshi, unaona vizuri movement zitakuwa ziko nyingi na bado vile serikali itapiga pato kubwa, itaingiza kwenye mapato kwa sababu ya watu ambao wanakuja kwenye utalii. Kwa hiyo ni kitu kikubwa zaidi. Ndio maana kwamba mama mambo yake yanaeleweka.
Hana mbambamba.
Hana mbamba, sio shida zake, kashavuka.
Asante sana Dk. Kumbuka.
Karibu bwana. Huyu bwana usipokula vitu kama hivi unaweza kushangaa ya habibi. Ah!